Hii hali mnayotaka kuiweka kwenye Chama cha Mapinduzi ya kuogopa watu mnaitoa wapi? Hata Mwalimu Nyerere alisema tusiogope watu, tuwaheshimu watu. Leo ndani ya chama chenu mmeanza kuogopa watu. Hicho chama chenu hakina wazee cha kuwaonya watu wasiogopwe. Hivi vyeo ni dhamana. Alikuwepo baba yetu wa taifa, na nataka niwaambie serikali ya awamu ya tano, msidhani wale wa awamu za ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne hawajafanya mazuri, na hata wapinzani hatusemi hivyo. Kuna mambo mazuri ambayo baba wa taifa aliyafanya, lazima tuyaenzi na kuyaheshimu, lakini kuna mambo mabaya aliyoyafanya tutayakataa. Mheshimiwa Mwinyi kuna mambo mazuri aliyafanya na mabaya aliyafanya. Mazuri tutayaheshimu, na alikosolewa, alisikiliza, tukampenda. Akaja Mheshimiwa Mkapa, alifanya mambo mazuri, tukampigia makofi, tulipenda hata hotuba zake za kila mwisho wa mwezi zilikuwa ni hotuba zilizoshiba, sio za vijembe za kutukana watu. Lakini kuna mambo mabaya tulimsema. Akaja mzee wetu Jakaya Kikwete, pamoja na kwamba tulimchallenge, ni kweli aliweka kipindi chake, aliweka mazingira walau watu duniani walianza kupenda kuja kuwekeza Tanzania. Aliruhusu walau demokrasia, tulizungumza, tulimsema humu ndani, lakini alihakikisha kila mtu kama Mtanzania anazungumza, anatoa mawazo yake. Leo kwa nini Magufuli asisemwe? Na tulikuwa tunakaa naye pale pale kwenye kiti pale, tunamfuata pale. Leo tunamwogopa na mapembe. Niwaombe wabunge wa CCM, hebu tuweke itikadi zetu pembeni, tusimame kama bunge. Rais akikosea tuwe na uwezo wa kusema no,